90 plus. Kisumu tupo na bado.
Hapa ndipo msikilizaji wa Radio 47 kote katika Jamhuri ya Kenya na nje ya mipaka ya taifa la Kenya.
Yep.
Na mtazamaji wa TV47, karibu ikiwa ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaingia awamu ya pili ya kipindi cha 90
90
90 plus.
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 Awamu ya pili ni Call a Friend. Naitwa Hassan mwana wa Ali
Tony Kwalanda.
Lucky Heriano.
Lucky Eriano, wakumbushe mitandao ya redio.
Pale Facebook ni Radio 47 The Blue Tick, sawa na X ambayo ni Radio 47_Kenya, alafu vile vile pale IG Radio 47_Kenya, pale TikTok ni Radio 47, bila shaka yote kwenye website ni www.radio47.fm. Kutoka kwa Facebook ni Lucky Heriano Sports Zone, pale TV na kuaje bwana?
Kabisa. Na TV ni TV47 Kenya kwenye Facebook, TV47 Kenya kwenye YouTube na pia kwenye mitandao ya X, TikTok, yote ni TV47. Alama ile ni ile verified kabisa. Na pia mimi ukitaka kunitafuta kwenye X ni @Kwalanda, kwenye Facebook ni Tony Kwalanda, kwenye Instagram ni Kwalanda Tony, kwenye TikTok unajua tu ni ile majina, teleza kama wewe.
Asante.
Hassan mwana wa Ali kwenye ukurasa wangu wa FB na Ali Kauleni kwenye X na TikTok. Lucky.
Facebook page ni Lucky Heriano Sports Zone, pale IG ni Lucky Heriano na pale TikTok ni Lucky Heriano. Inakuwa tamu na pia kufanya kusoma arafa kibao tu kabla kutafuta kwa Call a friend kitengo.
Hiyo nambari ya call a friend. Kuna hapa jamaa anaitwa Elizabeth Tiema Makweni anasema well listing.
Aswanda.
Yoruba Korba anasema Tottenham. Robi Kiogora Muguna anasema ako show. Onyalo Joshua anasema ako. Boni Boni kwenye Facebook anasema yuko. Eric Mangu yuko. Duncan Kwemoi yuko. Bainet Nate yuko. Frederick Difference Esikuri yuko. Frank Emamba yuko. Ras Caleb Wailers yuko. Hey!
Haya. Amepokea.
Bado yule hajapokea.
Huyu umeniambia ni Boni, amesema tumpigie George.
Yes.
Kwa hivyo piga George.
George asipopokea tunakwenda kwa Frank.
Tunasonga kwa mwingine. Tunasonga kwa mwingine yule.
Huyo nikaa amegwaya.
Anaoga.
Amemagwaya magwaya pale.
Anaoga.
Tutakwenda kwa George, sio?
Kila kwa
Tuende kwa
Kwa hiyo Boni mtu wako hajapokea simu George. Na kabla sijakwenda kwa mwingine Lucky, soma hiyo message kwenye WhatsApp.
Anasema it just doesn't make sense for a team to train so hard for weeks and then suffer a 7-goal defeat. The kind of loss raises serious questions.
Thank you.
Something feels off at Tusker FC. There has to be more behind such a result. Anaitwa Sami anasema kwamba hajasema maeneo ambayo yupo, lakini ni harafu yake Samido.
Na niliambia alikauleni.
Kwa hiyo heads will roll.
Heads will roll. Na ulimuona kocha akiyopiga hapa amekasirika mbaya sana.
Kwa hiyo cheza na kazi ya mtu bana. Pana machezo.
Unaharibia technical bench kazi bana.
Ni
Watu wamepiga tizi.
mtu ameinvest bana, haya, mwenye timu ameinvest bana, alafu wewe unafanya mchezo.
Sawa.
Toka hapa.
Sawa, ndio hivyo. Alafu kuna bwana hapa alikuwa anasema hawa wachezaji wanne tuliouliza wamechukua World Cup, wamechukua FA, EPL.
Oh, ile swali.
Amesema ni Henry, Fabregas, Vieira, Varane.
Fabric na Varane.
Varane amechukua EPL wapi? Rafael Varane amechukua EPL wapi? Varane amechukua EPL wapi?
Sikumbuki.
Confused.
Lakini tusitoe majibu, acha wapambane. Huyu ni Aniseti Rombo.
Kutoka maeneo ya Rombo.
Rombo ni wapi huko?
Naona rafa kibao tu.
Mpakani kule TZ.
Brian Kimwetich kutoka Kitale, sema line moja Lesotho kwa acha niingize Collins Kibet akiwa Benam Kitale. Ni baadhi ya rafa ambazo zinashuka. Niko ndani from Nakuru, salimia wenzako hapo studioni. Nottingham Forest lazima wacheze Champions League. Ambia kwa Landa amenipata. Hello.
Tema hayo mate ulale mzee. Tema hayo mate.
Aya, Lucky, kwani unajua Fande Mulwa? Huyo ni drill instructor wangu Amdeno Baraza. Hiyo game mtu kupigwa 7 sio kawaida. Huyo ni Dennis akiwa maeneo ya Yata.
Huyu ni Frank eh?
Haya.
Call Frank. Umenipa kunradhi, umenipa hii sio?
Kwa hiyo nimekupatia hizo namba mbili zimetoka kwenye Facebook page, ndio tunataka kila mtandao upate fursa.
Yes.
Haya. Ndugu Frank, hujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Hassan mwana wa Ali.
Naam.
Ninaye Lucky Riano na Tony Kwalanda aka Blue is the Color.
Yep.
Yes.
Wewe kwa bahati nzuri wanakuita nani na uko wapi?
Mi naitwa Frank
Frank nani?
Lampard.
Moseti.
Moseti.
Na kwa wapi huyo?
Yuko Bosongo.
Oh, unaulizwa una seti ukiwa wapi?
Bosongo.
Niko Kisii.
Bosongo.
Una seti ukiwa Kisii eh?
Bana.
Kisii Town.
Haya, kitengo ni Call a friend. Kuna maswali matano utaulizwa na Kwalanda.
Naam.
Lakini kabla ya maswali lake alitaka kuuliza ilikuwaje Mara walikuja huko mkaramba sukari mkasahau mechi.
Mara Sugar. Mlisahau kufunika uwanja.
Mara walikuja karibu maji, wakaribu kila kitu.
Oh, mlisahau kufunika uwanja remontada.
Tulishindwa kufunika, lakini nakwambia polisi wataona moto.
Sasa wala.
Polisi wataona moto. Kuna jamaa hapa alikuwa anambia Lucky washatiwa.
Naam.
Alafu Didier Drogba is the player, sio? Haya.
Yes.
Wewe ni shabiki wa timu gani nje ya Kenya kwa maana EPL?
KL Manchester United.
Manchester United. Serie A Italia?
Bado naipenda Inter Milan.
Inter Milan. Una matumaini Ijumaa eh?
Niko nayo sana.
Muweze kupiga Como, mpige Como, ni Como alafu Juve ndo ako na Venezia, mpige Como alafu Napoli teleze na Cagliari eh?
Venezia. Ni Venezia. Oh, wala Cagliari. Yes.
Haya, La Liga
Real Madrid.
nafasi ya pili eh?
Naam.
Mikono mtupu, empty handed msimu huu.
Raundi ni kuba Barcelona imetukaza vibaya.
Kwalanda, zungumza na Moseti.
Yes. Moseti, wacha nikuseti.
Yeah.
Uko tayari? Niko na maswali yangu yanakujanga 5 in 1 ama ni 1 in 5.
Niko yeah. Yeah.
Kama unafuatilia kipindi chetu na 90 plus, nataka unitajie.
Yes.
So unajua ni maswali matano, lakini unajibu mara tano. Nitajie viwanja vinavyotumika na timu za soka za ligi kuu nchini Italia.
Naam.
Tano peke yake. Tano kobole. Tuende kazi.
Hey.
Anza na yenu ya Inter Milan. Hata Inter Milan huijui?
Kuna San Siro,
Ehe.
Unaanzia hapo.
Ni nini wewe bana?
kuna Giuseppe Meazza
Sasa hii ndio San Siro.
Sema bwana.
Giuseppe Meazza zini ya Napoli ama wapi? Hizo viwanja ni ngumu.
Sema unazijua.
We usijali, amekwambia we taja tu viwanja.
We vyote ile ambayo unajua.
Sema tu ile yote unasema, unajua.
Sijui kabisa. Najua tu San Siro.
Ehe.
Sawa.
Nikajua hiyo Giuseppe Meazza.
Correct.
Na Estadio Gusi.
Hata Stadio Olimpico.
Olimpiko maarufu. Kwa hiyo ni mbili tu sio?
Najua hiyo AC Milan, Inter Milan.
Hiyo umetaja.
Ehe.
Simshataja hilo.
Hizo tu hizo.
Nishataja hizo.
Zingine hapana, sitaki nayo kudanganya.
Sawa, usijali hata kama ni mbili
Asante.
Yeah.
hauko peke yako, utaona kwenye ubashiri baadhi ya wenzangu watatoka na mbili mbili. Kwa hiyo sio
Maswali ya kuarana ni magumu.
Sadi.
Swali yangu ni rahisi.
Kwa hiyo ulikuwa unaomba angalau ukutane na mimi ama Lucky.
Angalau nilikuwa naomba nipatane na Hassan mwana wa Ali.
Mtu wa watu ambaye hana roho mbaya na yeye sio sadist.
Na atatoka bure baada ya msimu.
Sasa nilikuwa nasema hivi.
Ehe.
Finali ya Europa Manchester itashinda
Ndio.
Naam.
na Chelsea itapoteza kwa Conference.
Wewe toka hapa.
Ndio.
Maana maswali kama ni haya.
Ni kweli kwa sababu Hassan,
Niambie baba.
umeangalia kocha wa Real Betis nani?
Ni ule Pellegrini sio?
Pellegrini experience yako nayo.
Alikuwa mwalimu wa Enzo.
Alikuwa huko. Na pia kuna ule mchezaji wa Real Madrid the former anaitwa Isco, yuko pale.
Isco.
Isco.
Bwana kuna Anthony bwana wewe, kuna Anthony huko bwana.
Kuna Anton,
Anthony huko na.
Anthony bwana.
kuna mchezaji mwingine wa Tottenham sio anaitwa Lo Celso, sijui jina lake nani.
Lo Celso.
Wewe ongelelea timu yako nani eh?
Lo Celso. Kwa hivyo nakwambia itakuwa ni moto.
Itakuwa noma.
Tuombeane Mungu.
Majaliwa.
Haya, asante.
Asante.
Asante Moseti.
Nashukuru.
No Moseti yuko sawa.
Ako fiti, anajua anaelewa bwana.
Si mambo ya Jisapa.
Giuseppe Giuseppe Olimpico San Siro Allianz
Giuseppe Meazza, Turin, Allianz,
Kwani amekuwa ni Sepe Mulama.
Torino.
Mlama. Ole, sishuki bana, chukua simu. Chukua simu, sishuki bana.
Wacha nimtajie zingine: Stadio di Armando Maradona, Olympic, exactly.
Ya Napoli hiyo.
Kuna Olimpico Gran Torino Stadium, Gewiss Stadium, Stadio Giuseppe Meazza, Stadio Luigi Ferraris, Stadio Renato Dall'Ara, Stadio Masserito Bentegodi. Wewe Italiani wako Kenya kule Malindi, mbona hutaki kuambia stadium zao bana? Hey, tutto bene.
Anasema nawapata vizuri sana nikiwa Equator Bottlers Kisumu. Leo call a friend amenipa namba Steven Nyonga.
Haya, nipe.
Mwandikie mahali. Shika hiyo.
Haya. Huyu anadondosha simu bwana. Na ile pale kindly call a friend at 90 plus anaitwa Alois.
Ni BK kutoka Machakos.
Machako.
Alois anadondosha.
Anakata? We Alois nini bana? Ama
Ama ni shabiki wa United.
Alois atuulizi viwanja sasa.
pengine Alois alikuwa anaingia sasa uwanjani.
Ule uwanja mwingine.
Noma, noma, noma. Call a friend, tafadhali chukua. Haya, kuna jamaa hapa kwenye Facebook anasema Ras Kalebi Wailers anasema Kisii Nyanchwa massive well listening. Shukran sana watu wangu wa Kisii. Naona mnapenda show kabisa. Ivy Sims anasema show iko lit. Arsenal fan watching live from Embu. Huyo ni Ivy Sims. Ivy Sims, shukran sana. Tegea tegea.
Amesema anaitwaje? Amekwambia anaitwaje huyu?
Anaitwa Dickson Afuka.
Haya. Haya, radio na TV47. Alois, ujambo?
Niko salama kabisa.
Paza sauti kidogo.
Nakwambia niko salama kabisa.
Usitumie earphone kwenye simu.
Okay.
Toa earphone.
Okay, nimeshatoa.
Ujambo?
Niko salama kabisa, sijambo.
Mbona twasikia echo? Kazime redio ama TV?
Kuna mala.
Ama songe mbali jamani.
Okay.
Kuna sea tusikii vizuri.
Alois, upo?
Niko nakusikia.
Hapo nafuu.
Kwa sawa sasa.
Kuna utaratibu fulani.
Haya, uko wapi Alois?
Niko maeneo ya Meru.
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 Yeah.
Nasonga huku na Patona amesogeza laki.
Sasa.
Amesema BK kutoka Machakos tukupigie tukuulize maswali ya kabumbu.
Okay, yeah, uniulize.
Shabiki wa timu gani hapa Kenya?
Timu hapa Kenya mimi ni mshabiki wa Gor Mahia.
Aha, ligi imewatoka eh?
Ligi imetoroka bwana.
Ndio hali ya game.
Lakini you never know.
Hakuna never.
Yeah.
Polisi inaweza poteza mechi zote mbili, Gor ikashinda tatu, ikiwemo kupiga Polisi.
Polisi gani? Unafikiria polisi ni Tusker?
Haya, na nje ya mipaka shabiki wa
Kwa timu ya Arsenal.
Arsenal eh?
Bahati ni mbaya kila mahali bwana.
Kumbe unajua.
Kweli. Na usija Arsenal ulichukua taji la nafasi ya pili eh? Laki pambana na jamaa aliomaliza nyuma yako kwenye EPL.
Hilo sio taji jamani.
Asante.
Maswali matano eh?
Bwana Alois.
Yeah.
Haraka upesi jamani, nipatie nahodha wa timu ya Liverpool.
Nahodha wa timu ya Liverpool ni Virgil van Dijk.
Nahodha wa timu ya Man City.
Man City ni Kevin De Bruyne of recently.
Ndio, Arsenal.
Arsenal Martin Odegaard.
Martin Odegaard, Gor Mahia.
Gor Mahia kidogo siko sure.
Alafu watano nipatie pale Chelsea.
Chelsea ya Reece James.
Reece James. Asante. Umepata 4 kwa 5 manake pale Gor Mahia ni Philemon Otieno.
Otieno.
Aha.
Asante.
Haya.
Santa bwana. Jamaa na wamanyamanya.
Nawajua. Hiyo tu ya Philemon ndio imemkosea
Yuko vizuri.
Na huwa nafurahi mkiongeza angalau maswali ya
kidogo tu.
Kenya. Timu ya hapa nyumbani.
Ya Kenya.
watu waanze kupenda na kujua, sio?
Kujua ligi ya nyumbani. Sawa.
So tumalize na huyu umpeona nani?
Steven Nyonga yule Matchcom kutoka pale Kisumu. Sema kwamba mambo si mabaya sana. Jamani, sasa nipatie matokeo ya Liverpool na Brighton. Dakika ni ya ngapi? Mvua ya mabao. Dakika ni ya 60, bado Liverpool anaongoza 2-1.
Liverpool anaongoza, sio? Huyu Nyonga, Steve Nyonga amesema itwa nani?
Dickson Afuka.
Haya.
Diki Dickson Afuka.
Ezekiel Odongo, I think kwenye TV47 Facebook, Chelsea ni timu kubwa, UEFA Conference ni yetu, Arsenal is a TV series we are keeping for next season. Hiyo ni maoni yao kwenye Facebook mitandao. Daniel Nduna anasema kikombe ya keg ndio wanaweza inua Arsenal.
Nani hao?
Wallahi huwa mnazungumza uchafu kuhusu Arsenali.
Na si wainue ligi ama kikombe chochote kile angalau ndio waache kuzungumzwa.
Mungu yupo.
Hadi kikombe cha keg. Kule Gujagu, unajua kule Gujagu
Huyu amekata.
Ligi kukubwa.
Ambia nani amekata?
amekata, amepaniki.
Mtu wake.
Nisaidie na kalamu nipatie. Unatafuta nyingine nikupatie sasa hivi?
Jamaa anasema top 5 Villa, Chelsea
Kuna.
Ndio.
na City.
Na City.
Ndivyo alivyosema hapa.
Anaitwa Nicodemus, anasema kwamba mimi kama shabiki wa United Jadon Sancho upande wa Chelsea akibeba Conference niko sawa. Antony upande wa timu ya Real Betis akibeba niko sawa. Sisi kama United tumetega mitego kila mahali.
Double chance.
Double chance.
Haya.
Lakini nyinyi ambao mnatutumia Watu wenu kwenye Call a Friend, hakikisha umemwambia kwamba atapigiwa simu.
Call a friend. Make sure kwamba
Unaona kama huyo Steve Nyonga mtu wake hajapokea simu.
hajachukua simu. Amekata. In fact ameshtuka anapigiwa simu sasa hivi anafikiri maybe anaitwa kazini.
Ama nafikiri DCI ako na yeye. Sisi ndio
Ni vizuri mnawaeleza, sio?
kati ya saa 4 na saa 6 ujue utaona unapata simu. Geoffrey Wanyama anasema usiweke Chelsea na Arsenal pamoja wewe. Asante Geoffrey, rudia tena. Haya.
Huyu umesema nani?
Josa.
Ben?
Huyu anaitwa Geoffrey huyu ni Ben, unampigia Kiogora ndo ametupatia namba yake.
Haya.
Josiah Daniel anasema Chelsea imetoka wapi?
Ben, ujambo? Halo.
Hello.
Ujambo rafiki yangu.
Sijambo.
Hii ni Radio 47 na TV47, kipindi cha 90 plus, kitengo kinaitwa Call a Friend.
Ehe.
Tumepewa simu yako na Kiogora.
Kelvin Kiogora.
Ni rafiki yako huyo?
Rafiki yangu.
Ako wapi huyo
Yuko wapi Kelvin?
Kevin ako Meru, Meru Town.
Na wewe?
Mi niko Meru zaidi za Maua.
Maua eh?
Maua.
kabisa?
Haya, maswali matano hapa bwana, usimwangushe Kiogora.
Okay.
Mwanzo shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Ama Kenya.
Kenya ndo nyumbani.
Go, I think.
Ogoro, you think
Ogora I think.
I'm not sure.
We Ben ukianza hivi
in the
tutararuana.
ataanza in the midnight.
Na England,
Manchester United, mashetani wekundu.
Italy,
Italy, Juve,
Juve, France,
Paris, PSG.
PSG. Kwa hiyo tunajua atakuwa nyuma ya nani?
Yeah, kwenye finali.
PSG na Inter, sio? Na Ujerumani, Bundesliga?
Ujerumani anaenda na Bayern.
Bye.
Mtoto wa Harry Kane huyo.
Kikombe wameshinda.
Na Hispania La Liga?
Hispania, Barcelona.
Barcelona kwa sababu ya Yamal.
Akina Yamal.
Sawa bwana, maswali matano. Umesema wewe ni mwana Man United eh?
Pia mi Manchester United damu.
Kuna jamaa wanasema kwamba Man City akiondoka mkono mtupu, Man U anabeba Europa eh?
Ile tulibeba kitambo, siku tulipiga Lyon tulibeba ile.
Nani hao?
Ile mkipiga Olympic Lyon eh?
Nani hao wanasema?
Hebu nieleze nani alikuwa kocha wa Man U wakati huo?
Ruben Amorim ya siku tumepiga Lyon
Wakati mnafunga Lyon, nani alikuwa kocha wa Man U?
msimu.
Hey. Brother,
Hello.
wakati Man U inafunga Lyon eh? Na kocha alikuwa ni Mreno. Alikuwa ni nani wakati huo kocha wa Man U?
Jose Mourinho.
Mourinho, kama ilivyo mwaka huu. Kwa hiyo Mreno mwingine atachukua Europa eh?
Yeah.
Sawa, swali la pili eh? Wakati huu captain ambaye atainua Europa siku ya Jumatano ni Bruno Fernandes. Wakati mnapiga Lyon, captain yupi aliinua kikombe?
Wayne Rooney.
Wayne Rooney? Hapana wewe. Si kitambo bwana. Juzi Mourinho amekuwa juzi tu.
Nakumbuka.
Wakati huo walikuwepo kina Pogba, unakumbuka?
Akina Rashford nakumbuka.
Captain wenu alikuwa nani akiinua?
Kama hujui unasema tu pass.
Inanipotea kidogo.
Ama umeenda kutafuta gomba?
Hapana.
Haya, swali la tatu eh? Umesema wewe ni shabiki wa Barcelona eh? Kocha wa Barcelona sasa hivi ni nani na alitoka timu gani akija Barcelona msimu huu?
Hans Flick,
Flick Mjerumani ametokea
Bayern.
Bayern. Swali la nne. Umesema wewe ni Gor Mahia.
Ni Gor Mahia.
Wamemtimua kocha wao leo. Kocha alikuwa anaitwa nani? Na tulianza tukimwangazia eh?
Tumemtaja bwana.
Tulikuwa tumeenda kutafuta gomba. Na hilo jina unitatiza ni si?
We bwana.
Hello.
Sinisa Mihik.
Sa?
Si.
Sinisha
Haya, swali la tano kabla hujameza chuma.
Mirija.
Tumesema Chelsea itacheza na Betis tarehe ngapi na watachezea wapi? Finali ya Europa ya Conference.
Finali iko Poland.
Yes.
Tarehe?
Jumatano yayo sijui tarehe zinanipotea kidogo.
Uko vizuri, uko
Uko
Uko sawa.
vizuri, uko vizuri.
sawa.
Bora umejua ni Jumatano ijayo.
Uko vizuri.
Sawa.
Wacha Manu original ajipigie mahesabu huko eh?
Haya.
Na una ujumbe gani kwa mashabiki wa Man U kabla hiyo mechi? Maana mpira udunda, chochote kinaweza kikatokea. Maana Ange Postecoglou naye anasema kila msimu wa pili aondoki mkono mtupu.
Kwanza kawaida ya mpira si lazima muwin. Kuna kuwin na kulose.
Naam.
Tuwe tayari kwa matokeo yote, tukilose sawa, but sioni tukilose na tukibeba fiti zaidi.
Mkibeba fiti zaidi eh?
Hey.
Alafu pia sitaki kesi waende UEFA, so nataka wapigwe wikendi na Nottingham watoke.
We. We we we. We we.
Chelsea walikukosea nini?
Hayo wakienda UEFA itaniuma sana. Kwanza tutoke sisi Manchester waende, itaniuma mbaya.
Na mkiqualify nyote waipige Forest na nyinyi mpige Spurs, mkutane nyote Champions League.
Labda watoke group stage na sisi tuendelee.
Huyu ndugu ya Atwoli.
We huyu
Huyu ni ndugu ya uhasama dhidi ya Chelsea. Huyu ni ndugu ya Atwoli. Haya, asante na siku njema, siku mwema eh?
Na pia nyinyi.
Haya, lakini angalia hapo nyuma yako jamaa amesemaje hapo?
Asante.
Which four players have won the FK? FA? Ah, huyu oh.
Si ni swali alikuwa anarudia swali letu ule.
Swali letu hili. Na kabla ya swali letu kuna kauli ambazo hatuwezi kubali kama Radio 47 tuache zipite.
Ah.
Kauli amesema kwamba ati wakati wa mwisho Man City ilipoteza, ati Man U alibeba.
Ba.
Ni kwa mujibu wa
Ah. Kwani si ni facts zipo by the way.
sinasema kwa mujibu wa takwimu zao kutoka wapi?
Takwimu. By the way 2016 walipoteza, waliondoka empty handed.
Kwa mujibu wa nini?
Haya.
Unajua kama ni gazeti unasema kwamba kwa jarida la
Hiyo game ya Tusker na Sofapaka anasema kuna kitu.
Watu si
watu wajinga bwana.
Anaitwa Arnold.
Wood Jane.
Yani Arnold mtoto wa Jane.
Wodo.
Okay. Haya, huyo anasemaje?
Mimi nikisoma nyingine hapa, Peter Mwanzi anasema, Peter Mwanzi ODM, Arsenal carried EPL 13 times than 6 times of Chelsea.
Oh, Black Beauty. Naam.
Huyu ni Peter Mwanzi.
Anasema eti?
Arsenal carried EPL 13 times than 6 times of Chelsea.
So anajaribu kusema nini?
Wachaneni na Chelsea bwana.
Hizo ni facts. Hizo ni facts.
Sitasoma hiyo message.
Wapi zinakuuma, wapi zinakuuma.
Wewe wacha. Cheche Kanavula anasema ukweli uliopo ni kwamba Arsenali hataweza kuinua kikombe ikiwa Arteta ndio mkufunzi wao bado. Kanavuli Cheche.
Ile FA alianza nayo kwa kishindo wameisahau. Haya, I know I'm Chelsea kutoka Embu. We Hassan Mwana Ali, kaa utulie, watu wainue makonde, nyinyi mtainua makombe, watu nyinyi mtainua mikono. Sasa mimi ni nani? Mimi atakayeshinda na ashinde.
Susome message umalize bwana.
Imeishia hapo.
Huyu jamaa anakata message.
Imeishia hapo. Wengine watainua mikono. Anasema Kauleni Malindi kumenyesha sana leo, lakini 90 plus inaleta burudani. Pigia huu bwana wiki ijayo majaliwa. Nasikiliza 90 plus nikiwa Ruiru. Wasalimu wenzio studioni, Alfred Loba, asante sana Alfi.
Asante, asante.
Inter itashinda, United itashinda, Chelsea wote wataondoka na mataji. Napoli anabeba Serie A Ijumaa. Huyu ni Athanas Joseph. Oh, ndio ubashiri wao. Tusker waliachilia sana. Hapa nchini hiyo ni kama miujiza tu.
Tusker hapo.
Nasimama na Laki na Kwalanda.
Asante. Thank you.
Anaitwa Ian Kalu.
Good.
Haya. Natizama nasikiliza, mimi ni Bahati, nipo Kakamega High.
Shule ambayo ilikuwa inatutatiza katika soka, drama festivals, music festivals. Ai.
Na wewe kila shule ilikuwa inatatiza.
Hapana.
Okay, nyinyi mlikuwa best in.
Nimesema Kakamega High.
Mlikuwa mnazidiana
Okay, nyinyi mlikuwa best in.
Mimi nilikuwa naitwa shule inaitwa Lubinu Boys Secondary School. Iko pale Shianda pale kwa nani? Kwa huu Mbaba Salasia.
Lubini inajulikana.
shule ya PK.
Yes.
Hasani show tamu kweli kweli, nawasikiza nikitizama nikiwa Mlolongo Machakos. Zambia Laki namuona sana. Shabani Neyemo, Elvis Makori.
Shabana?
Haya, Neyemo.
Ineyem.
Top 5 zitakuwa hivi Hasani, ukiondoa Arsenal na Liverpool ni Man City, Chelsea, Newcastle.
Nilisema.
Uwezekano mkubwa. Man City,
Mimi
Huyo ni wa Chelsea.
Chelsea na Newcastle.
Chelsea na Newcastle.
Huyo ni wa
Hii ni wa
Mbona
Chelsea.
Chelsea.
hajasema Aston Villa huyu?
Huyo ni wa Chelsea, lazima angepenyeza.
Okumu Evans ni wa Chelsea. Ndio naona Chelsea itaipiga Forest.
Kwa wacha mambo yako. Tunapiga Forest hii weekend. Mbona mna wasiwasi?
Na hata kama sikupiga
Kama kupiga United ilikuwa mlima hivyo itakuwa noma.
no, hata wanaweza wakapata sare. Maana tayari Forest wapo nyuma alama moja, sio? Ah, kweli.
Hapo patakufa mtu.
Ai.
Nyumbani kwa Forest patakufa mtu.
Bao za Sofapaka.
Eh?
Bao za Sofapaka na Tusker. Kwa hiyo game ya Nottingham na
Haya, kabla tujajitosa kwenye Bashiri Game,
Bashir game.
Yes.
Lucky Rano na ujumbe hapo ama kwa Landa.
Kuna jumbe hapa. Kuna jamaa hapa anajiita Lastborn wa mamake, anasema tuned in from Busia 90 plus imeshika mbaya. Akaeka sana.
Ehe. Interaction hiyo.
Noma sana. Hassan Arani anasema labuda kikombe cha chai ndio Arsenal wanaweza shinda. Hassan Arani. Shukran, rudia tena, weka capital letters.
Eti Labuda kikombe cha
Labuda. Oh, alikuwa anasema labda kikombe cha chai.
ndio Labuda. Pia
Labuda.
Labud.
Kiswahili kinatumika.
Ameteleza hapo kidogo akaweka labuda.
Ah, iko sawa Labuda.
Alafu Rafa Steven Nyonga anasema lucky a friend Dickson Afuka amesema amepanic after kusikia questions ni ngumu, ni Shabana supporter and Chelsea. Kwa hivyo aya ilisikia maswali.
Ndio, lakini maswali yetu yamekuwa mepesi.
Maswali rahisi.
Lakini tutakuwa tunaanza sisi tumalize na sadist. Wajua wiki ijayo atauliza nitajie viwanja vitano huko Haiti.
Dominican Republic.
Alimwogopesha huyo jamaa. Haya, kipindi kimenoga shehe, nasikiza Bunulu 95.5 Shiru Ward Balozi anasema Kagwa yule moja. Swali la leo, wachezaji walioshinda EPL, World Cup, Champions League na FA ni N'Golo Kante, Pedro Rodriguez, Henry na Fabian Barthez.
But
Ndivyo alivyoandika.
Oh, Barthez, eh?
Hii Europa ya hii season haina value. Imagine, check the position of the Europa finalists on EPL table. Niko Koromaiti Chekelini Lugari. For your information, Otinya, hizo position ndo zinafanya iwe tabu zaidi.
Wako relegation zone. Twende basi.
Haya, kwa hiyo tujitose kwenye Bashiri Game, sio kama tuweza pata kitambulisho cha Bashiri Game.
Bashiri game. Yes. Yes.